Uchidachi, sina salimiana hivyo watu wa huku kusini. Yes, unaendeleaje mwananchi, unaendeleaje mwanamichezo? Tunaachana habari za korosho, tunaachana habari za mazoezi. Sasa nakutambulisha ama nakuonyesha dimba ambalo nakwenda kucheza mbunge letu dhidi ya Namungo Football Club. Hapa ni Majaliwa Stadium na mimi naitwa Watan Abdulaziz. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati napokujuza kile ambacho kinajiri hapo uwanjani. Naam, mwananchi, hivi ndivyo ambavyo linaonekana dimba la Majaliwa na hivi ndivyo viti ama benchi litakapokaa hapa. Bila shaka ni away team, lakini mataa yapo hapa kuonesha kwamba mbungi linaweza likachezwa mchana ama usiku. Yote haya ni kuhakikisha kwamba maendeleo ya ligi ya NBC yanazidi kuonekana, lakini pia mpira wa Tanzania kwa ujumla unazidi kukua. Yes, pitch ni ya bandia kabisa, yani nyasi sio nyasi asilia, kwa maana nyasi ambazo zipo kama katika uwanja Benjamin Mkapa, hizi ni nyasi bandia zinazoruhusu mpira kutambaa chini, mpira kutembea, yani lile mpira popcorn ambalo Young Africans hucheza wakati wote pia linapatikana hapa Ruangwa Majaliwa Stadium. Tazama namna ambavyo uwanja huu unaonekana mwanamichezo. Tazama namna ambavyo uwanja huu upo Majaliwa Stadium. Na tumezungumza hapa na meneja wa uwanja, anatuambia maandalizi yapo kamili kabisa, hakuna kitu ambacho hakijakamilika. Na hili ndio jukwaa kubwa, yani kwa maana jukwaa la VIP, jukwaa ambalo wanakaa viongozi, mashabiki waliolipa tiketi za VIP. Uwanja huu una jukwaa moja, jukwaa ambalo ni kubwa kabisa. Bila shaka nipo karibu kukuonyesha jukwaa hili kubwa ambalo wataketi viongozi pamoja na mashabiki, wadau wa soka wa hapa Ruangwa mkoani Lindi. Hii ni NBC Premier League na hii ndio starting point, kwa maana ya sehemu ya kuingilia, point ya kuanzia hapa. Wachezaji na marefari watasimama hapa ili kuingia katika uwanja. Naam, nimezungumza kuhusu mataa na yameanza kuwashwa hayo tayari kwa ajili ya kuweza ku testi mitambo kwa maandalizi ya mwisho kabisa. Ni miongoni mwa viwanja vipya kabisa huu wa Majaliwa. Hamna misimu mingi kama sio miwili mitatu, lakini hasa miwili, kwa sababu uwanja huu umeanza kutumika tu pale Namungo alipopanda daraja, kwa maana ya ligi kuu soka Tanzania bara ikiitwa VPL mpaka sasa NBC Premier League. Yes, jukwaa hili ndilo ambalo litakaa waamuzi hapa kati, lakini pembeni pale unapopona watakaa pia timu ya nyumbani. Uwanja mzuri, uwanja ambao unaruhusu kufanya kila kitu. Sexy football inawezekana kuchezwa hapa. La ziada natolea wapi? Sina lengine. Endelea kukaa nasi watu wa Yanga Media. Sisi tunakuletea kile ambacho kinakidhi mahitaji yako. Naitwa Watan Abdulaziz. Kwa heri.
Wananchi!